Shida haziishi ndugu yangu, cha muhimu na msingi usisahau tu namna ya kuishi.
Oh yeah.
Maisha yanatakiwa endelee siku zote, ama sivyo?
And oh yes. Oh yes, my sister. Kabisa kabisa kabisa.
Mambo vipi?
Bwana poa kabisa. Mambo anasemaje?
Bana, tuko poa. Karibu sana ndani ya Kasri la Kikeke.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Faraja kabisa mara ya kwanza kuwepo hapa.
Ni mara ya kwanza kuja Crown.
Oh yeah, yani nimefurahi sana.
Oh.
Hongereni sana kwa kazi nzuri ya kuendelea kutangaza lugha nzuri ya Kiswahili, kutangaza muziki wa Tanzania na burudani kwa ujumla. Yeah. I'm a big fan.
Nasi tumefurahi.
Yeah.
Tumefurahi mno kuwa nawe hapa.
Oh yeah.
Naamini Watanzania wengi wana shauku kuweza kukusikia.
Yeah.
Ikiwa mara yako ya kwanza ndani ya Crown, sisi tunakwambia karibu, hapa ni nyumbani.
Yes. Oh yeah, oh yeah.
Ewa, kama ilivyo. Na huu ni wimbo mpya sasa hivi.
No. Yeah, yes. Huu ni wimbo mpya ambao ni sehemu ya utambulisho wa project zetu mpya ambayo ni EP ya B-Band ambayo inatoka mwezi wa 11. Yes, ambayo inaitwa Life, na this is the producer ambaye amefanya, ni producer wangu ambaye pia amefanya project hii na project zangu binafsi zote anafanya.
Oh.
Kwa hiyo hii ni utambulisho wa kwanza, so tunasema introduction to the camp.
Ah. Oh. Kwa hivyo Kasri tumekuwa na bahati sana leo.
Oh yeah, oh yeah, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Oh, sisi tunafurahi sana kwa hili. Huu wimbo jina lake hasa ni lipi?
Yeah. Inaitwa Life.
Live.
Yeah, inaitwa Life.
Na ndio umebeba jina la album.
Na yeah, yes, na EP ya band, yes, yeah.
EP, yes. Aha.
Inaitwa Life.
Uliwaza nini kuandika wimbo huu Banana?
Cha kwanza, unajua tunafanya vitu vingi, tunakutana na changamoto nyingi, lakini tunasahau kuishi. Yani muda wa kufanya maisha pia tunasahau. Sasa kufurahia maisha kama maisha, sio kufurahia maisha maana yake labda kulewa au kufanya vitu visivyokuwa na maadili, lakini kufurahia maisha, kumshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho umejaliwa, kwa sababu kidogo ambacho cha kwako kwa mwingine ni kikubwa sana. Kwa hiyo tuna bahati ya kuwepo hapa sasa hivi. Yes.
Mm-hmm.
Yeah.
Umedumu kwa miaka mingapi sasa hivi ndani ya tasnia ya muziki?
I say ni muda mpaka ambao siwezi kukumbuka vizuri, lakini nakumbuka kwa haraka kabisa record yetu ya kwanza iliyotutambulisha katika muziki ni Anakudanganya, nikiwa Bila Vem na my brother Alex Masiga.
Kwa haraka tu.
Tulifanya hiyo record yetu ya kwanza kabisa inaitwa Anakudanganya, Anakudanganya, Anakudanganya huyo.
Nakumbuka enzi hizo.
Sasa tuli record mwaka na kurelease mwaka 1999 na tukafanya matua mengi hapo kuzunguka nchi.
99.
Ile ndio ilikuwa break yetu ya kwanza. Ingawa sasa mimi niliendelea zaidi mbele na kufanya solo projects, sijui kuingia in Africa Band, kujifunza kidogo vitu fulani vya msingi na kuwa na album zangu binafsi kama album ya mama yangu. Kwa roughly hapo tunapata miaka 20 kadha wa kadha wa kadha, sababu 99 mpaka hii leo. Yes.
Si haba.
Yeah. Si haba. Alhamdulillah, yeah.
Hongera sana kwa kuweza ku maintain muziki mpaka hivi leo.
Ah, shukran, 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 shukran.
Labda ukitueleza, maanake kuna baadhi ya wasanii wengine hawawezi kufika huko ambapo umefika. Siri hasa ni nini Banana kwako mpaka umeweza ku maintain na kufika hapo ulipo na bado si tu upo ila unafanya vizuri?
Yeah. Yeah. Cha kwanza, passion, mahaba ya dhati na kazi ninayofanya. Yaani kwa mfano, yani mimi nikiwa natoka nyumbani kwangu naenda kazini, iwe naenda kurecord ama naenda kufanya live performance, yani raha ambayo unakuwa unajisikia siwezi kuielezea. Sasa watu wengi wanakutana kutokana na mazingira mbalimbali, wamepoteza ile passion ya kazi tena, ya kufanya, kupenda anachokifanya. Unaona maelekezo yamekuwa mengi huku, ukiamka asubuhi unaambiwa piga beat hii, piga hivi, wewe utasema utakuwa unyoe hivi. Yani sasa wanakosa ile namna ya kuwa wewe binafsi. Kwa cha msingi, japokuwa biashara yoyote ina maelekezo, lakini cha msingi mtu asisahau kuwa yeye mwenyewe. Yeah. Yes.
Takriban miaka 20 ndani ya tasnia ya muziki zaidi, na bado uko hapa Banana, tunakusikia namna ambavyo unavyofanya.
Zaidi. Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kusema mimi kama Banana najivunia kutokana na hiki? Ukiachilia masuala tunasema labda maendeleo binafsi na vitu vingine, lakini kile ambacho kimo ndani yako hasa kinachokufanya wewe kuwa Banana Zorro, unasema hiki mimi najivunia mno.
Cha kwanza nachojivunia, ninafanya kitu ninachokipenda. Ninachokipenda sana, naishi ndoto yangu. Cha pili, muziki wakati naanza kufanya, najifunza kufanya, nilitamani niwe mwanamuziki, nifanikiwe pia niweze kuwasaidia wengine. Hilo naliishi pia. Kwa hiyo kutoa nafasi, sio kusaidia, kutoa nafasi kwa watu wengine, hilo naliishi pia. Kwa hiyo I'm living a dream. Yes.
Ukitazama muziki sasa hivi namna unavyokwenda unakuridhisha kwa kiasi gani? Ama unaweza kutupa neno gani katika muziki huu namna unavyoendelea?
It's a good business. Ni biashara nzuri, biashara kubwa na ni biashara ngumu. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Muziki haujawahi kuwa rahisi katika zama zozote. Sasa hivi tunavyozungumza hapa kuna wanamuziki wengi wana struggle na watusikiza sasa hivi wana struggle kwa ukubwa na wengine wanajulikana.
Ndio.
Kwa biashara ya muziki ina changamoto kama biashara zingine zozote. Lakini cha msingi wanasema changamoto Sio sababu ya kufanya usiendelee kufanya. Kwa hiyo tulipokubali kuingia kwenye hii biashara, tulisema tunaingia hii biashara hii, tutakabiliana na changamoto zake, tutafanya kadi yanavyokuja.
Tangu umeanza kufanya muziki mpaka hii leo, una nyimbo nyingi sana, album ndani yake, vitu vingi ndani yake.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Muziki gani leo hii ukiusikia kutoka kwako unasema huu ni muziki ambao niliimba kweli kweli na umeacha alama kubwa katika maisha yako?
Bado hazijatoka.
Bado kwenye hizi miaka yote 20 Banana.
Hazijatoka. Hazijatoka bado. Bado bado. Ila kwa sababu kitu kigumu ambacho kinatokea, composition zangu mimi nazihesabu kama watoto wangu. Kwa hiyo kama vile unakuwa na watoto wako ukiwaangalia huwezi kusema ah, huyu mwanangu huyu, ah, huyu jembe langu huyu, ah, huyu sijui nini vile, you know.
Aha.
Unahesabu kama wote kama watoto wako, na kwa sababu kila mmoja ilileta nafasi zake kwa namna yake. Ukizungumzia fame ya mama yangu, huwezi kusema ndio fame anakudanganya, au fame ya Nzera sio fame ya Zoba. Umeona? Sasa hivi tumeintroduce kazi yetu mpya, new sounds, new producers, yani production management mpya, ni sound zingine na inaendelea kukubalika kwa level zingine. Kwa hiyo kila mmoja inachukua time yake.
Basi niseme labda kitu gani kimetengeneza kumbukumbu nzuri katika muziki ambao umefanya tangia kipindi umeanza mpaka hivi leo? Kuna muziki gani ukiusikia unasema huu umetengeneza kumbukumbu fulani?
Aso utakuwa muziki wangu. Ni miziki mingi, yani sio muziki wangu binafsi. No. Yani kwa sababu yote naisikiliza kwa levels tofauti na kwa maudhui tofauti. Mimi ni Spanish oriented kwa maana kwamba muziki wangu umekuwa inspired sana na muziki wa Kispanish, Kibrazil, kusikiza hizo vitu macharanga, umeona vitu hivyo Antonio Banderas na kwa mfano
Hakuna muziki pendwa katika ngoma zako zote?
labda nikuimbie Senora. Senora, senora, kweli nakupenda, lakini tatizo sijui Kispanyola, niite bahati ama huu ni mkosi, ang'ombe wa masikini, nimeamini azai mwenzenu, nimependwa na mtoto ya Kispanyola, lakini tatizo hiyo lugha kwangu ni hola, kila naloniuliza nabaki namsikiliza, na maswali yakizidi umwita tu señorita, oh yeah. Senora, senora, kweli nakupenda, lakini tatizo sijui Kispanyola. Yeah, all right.
Wimbo gani ambao umegusa hisia za mama?
Oh, okay. All right. Yes. Labda kwa sababu ni swali umelihimiza. Umelihimiza sana. Najua, oh, nyimbo ambayo labda tukasema kwamba ilihusiana na mimi moja kwa moja ni mama yangu, kwa sababu wakati na utunga nilikuwa na reflect my mom kama yuko pale, na idea ilikuwa ni simple kabisa. Ilikuwa kwamba hivi ni kitu gani nimwambie, nimshukuru mamangu kwa namna alivyonilea toka ananizaa na mpaka hapa nilipofikia, hapo nilipokuwa nimefikia kwa wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa moja kwa moja imetoka katika moyo wangu, lakini hizi nyingine zilizoendelea mbele ni sehemu ya sanaa ya ubunifu ambayo imechukua muda mrefu kucraft hiyo art kufikia katika level hiyo ya ubunifu, kwa maana kutofautisha maisha yangu binafsi na maisha yangu ya kazi kwa namna moja nyingine. Ingawa anasema sanaa ni kama vile wanatolea mfano ukiwa unajifunza kama mchoraji. Mchoraji yote anayechora freestyle, yule huwa anajichora yeye mwenyewe kwa namna moja au nyingine, hata akikataa atakuwa anajichora mwenyewe kwa namna nyingine, lakini tunajitahidi zaidi kuweka kutenganisha hiyo kuimba visa vyetu binafsi, kwa sababu unaona sasa hivi kweli kuna wasanii ukisikiliza nyimbo unajua sasa hivi atakuwa kaachika huyu, kwa sababu utaangalia nyimbo 5 6 zote, baby why you did that to me baby nini, yani vitu kama hivyo. Wewe umeona sasa hivi mwamba anapitia kidogo changamoto.
Kitu gani kinakutofautisha na wasanii wengine hapa nyumbani Tanzania?
Sidhani kama na tofauti yoyote na wasanii wa Tanzania, ila cha msingi ni kwamba najaribu sana kuwa mimi. Najaribu kuwa mimi kwa sababu Tanzania nyumbani kwetu hapa, haya ndio mazingira yaliyotulea, na hakuna namna yoyote tutajaribu kuwa Wanyamwezi kwa namna yote tuka kama Wanyamwezi kutoka Unyamwezini. Umenisoma bwana. Kwa hiyo tutakuwa ni Watanzania ambao tumeendelea kujifunza miziki kutokea Tanzania, ingawa tuna hiyo exposure ya kusafiri kwenda wapi, kuzunguka dunia kwa kama kadri Mungu anavyotujalia, lakini haina sababu yote kusema kwamba tutatofautiana na misingi na asili zilizotulea. Yeah.
Tangu uwe na bendi yako mwenyewe mpaka hivi sasa, The B Band,
The B Band Live, muziki ya muziki, super brand. Yes.
unaonaje imekuweka kwenye nafasi gani zaidi?
Kwanza B-Band imeniunganisha na muziki wangu kwa ukaribu zaidi. Imenifanya niweze kufanya muziki wangu direct na washabiki wangu mara nyingi zaidi. Umenisoma bwana, nimeanza na experience kubwa ya kwa sababu sasa hivi changamoto kubwa ilikuwepo hapa katika industry yetu sasa hivi tuna recording artist wengi, lakini kwenye swala la kuperform kidogo hiyo imekuwa ni changamoto, ingawa tunaendelea vizuri so far. Ukiangalia sasa hivi watu wanafanya mazoezi, wako studio wanafanya mazoezi ya live kuperform, hiyo ni maana yake game inazidi kukua na industry inazidi kutanuka kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kama mimi kukua na B-Band kumenifanya niwe karibu na muziki wangu, na ndio maana hata hizi project zetu mpya ambazo tunazifanya kuanzia hii ya B-Band ya Life na album yangu binafsi ambayo inakuja right after. Yes, ni tumeenda kutokana na tumepata nafasi ya kufanya research na mashabiki moja kwa moja. Yaani tunaona mashabiki na mafans wote wanavyo enjoy muziki wa wetu na wa watu mbalimbali, kwa sababu sisi tuko out karibuni kila weekend.
Kila wiki, kila weekend.
Yes. Weekend tupo out, kwa hiyo tunaona vitu vinavyotokea kabisa kabisa kabisa. Yes.
Kuna bendi nyingi sana sasa hivi hapa nchini kwetu, na nyingine zinafanya vizuri, nyingine zikiwa zinajikongoja, mambo ya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Ukiutazama muziki wa live, kitu gani zaidi kupitia bendi nyinginezo ukizitazama kinakufurahisha, lakini kitu ambacho kinachofanywa labda na muziki wa bendi nyinginezo unasema hapa hatuendi sawa?
Cha kwanza nafikiri sasa hivi ni wakati umefikia, hata kama unafanya live music au unafanya biashara yako yote, ni lazima uweke watu wa professional katika kusaidia kurun hiyo biashara kufikia katika malengo fulani. Sio kwa sababu like wewe ni mwimbaji unaamini kwamba naweza nikajimanage, kwa nini siwezi kupokea simu ya show au siwezi kulipia studio, lakini lazima tuwe na professional kuweza kutusaidia kurun hivi vitu. Sasa kama B-Band na miziki ya miziki record label, tumekuwa na hiyo hao watu mbalimbali kwa muda mrefu sana, ambao kila mtu alifikisha brand katika level fulani mpaka sasa hivi tulipofikia. Kwa hiyo kinachokosekana sasa hivi nafikiri sio wote, lakini ile professionalism ya msingi, kwa sababu sasa hivi ukisikia bands nyingi, shida yao kubwa kuchelewa kufika, shida yao kubwa discipline. Umeona vitu ambavyo kawaida katika biashara yote havikubaliki. Kwa hiyo tafadhali sisi sio tunapata kazi kwa sababu tunaimba sana. Tunapata kazi nyingi sana sana kuliko inawezekana kuliko bendi yote Tanzania sasa hivi, kwa sababu tuna discipline kubwa ya kazi.
Aha. Una muziki ya muziki lebo iko chini yako, na maanake unamiliki wasanii ambao wako ndani yako.
Yes. Yes. Okay.
Ni ngumu kiasi gani kuweza kumanage wasanii na huku una the B Band?
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua record label maana yake huu ndio mwamvuli mkuu wa biashara yetu sisi. Sio maana yake kuna record label lazima na wasanii 16, 20, 20 ngapi. Kwa sababu mwenyewe ni brand ambayo ni kubwa, umeona. Na katika B-Band tayari tuna wasanii wengi, tuna producer wetu David Keys, umeona, tuna Ismail Kipira pale, kuna Maneno Vuruge, kuna Ashura Kitenge, kuna Bob Rudala tumemchukua katika band, kuna Delphine Mununga na wengine, talents hizo zote nyingi. Kwa hiyo ni hatua kwa hatua, kwa sababu lazima tuweke professionalism mbele kwanza. Yes. Yeah.
Aha.
Yeah, ila ni changamoto zipo, lakini tunasema tutakonka tu.
Changamoto za namna gani hasa ambazo ni kuu
Yani changamoto zipo kwa sababu unajua kubwa unapofanya kazi na, kwa mfano unaporecord na kundi la watu ni tofauti unaporecord mwenyewe, unajua.
kabisa?
Nikiwa naenda studio kurecord, okay, mimi na David sisi tunamaliza nyimbo.
Simple kabisa.
Yani kwanza hatuwezi kubishana studio. Sasa mimi namwamini na yeye ananiamini. Anaweza akanielekeza nikaelewa kwa urahisi. Umeona, lakini unapokuwa kundi la watu 10 mna rekodi, ina changamoto zake, lakini hizo pia tumeweza kufanikiwa kurekodi hizi nyimbo zote kwa sababu tuko vizuri kisaikolojia.
Wasanii ambao uko nao wote wako ndani ya waliokuwa ndani ya muziki ya muziki lebo ni watu ambao wako ndani ya B Band, ama una wasanii ambao wako tofauti na hiyo?
The B Band. Yeah. Miziki ya miziki, miziki ya miziki records. Yes. Anana. Hapana, hapana.
Wote wako kwenye the B Band.
Wote tuko The B Band, yeah. Yeah. Na kwa nini tulifanya hivyo?
Oh.
Kwa sababu tumeangalia kitu kimoja. Sisi pamoja tunafanya kazi pamoja muda mwingi sana.
Kwa hiyo labda mbeleni tunaweza tukawa na wasanii ambao wanaendelea kuchipukia kama recording artist, lakini sisi tunataka kutengeneza msingi wa recording and performing artist. Sasa recording performing artist lazima aperform tena, aperform kuanzia mwanzo huko ndo katika shina lenyewe.
Oh.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunakifanya, lakini so far so good, inakuja very good. Yeah.
Safi sana. Umetueleza hapa kuhusiana na producer anaitwa nani? Unaweza kuisogeza hii mic?
Yeah, David Keys, David Keys on the one and two, David Keys, David Blackwell.
David.
Yeah.
Sasa David, nimetaka nikusikie tu kidogo ukiwa kama producer wa miziki mingi ambayo iko ndani ya The B Band, sivyo?
Yeah. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwako ni fahari kiasi gani kufanya kazi na The B Band chini ya Banana?
Yeah, kwangu mimi nina furaha sana kwa sababu ni opportunity kubwa, kila mtu anatamani kufanya na msanii mkubwa. Ninapofanya na msanii mkubwa ndio kwangu mimi ninasogea.
Oh yeah.
Yeah.
Aha. Na unapata ugumu kiasi gani labda kuwa na Banana? Ana changamoto zozote? Usimuonee haya kwa sababu yuko hapa.
Kwake
Au ni raha tu kuwa na Banana?
ni kwa sababu okay, ni raha kwa sababu okay, anafanya kile kitu ambacho mimi napenda. Na mpaka mimi nimeweza kudumu naye muda mrefu ni kwa sababu pia ninafanya kile ambacho tunafanana.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo mmekutana, mmematch hapo.
Na anaimba sana pia. Yaani anaimba mno.
Usiniambie.
Anaimba sana. David kaa kwenye kinanda anaimba. Kwani tusiongee unaimba?
Hebu keti hapo tusikie mambo vizuri zaidi. Kumbe hapa ndani leo mambo ni bulbul watu wanasema.
Anaimba mno. Anaimba sana.
Basi sawa, hebu tusikilize. Ni ngoma gani hiyo tunakwenda nayo?
Pia inspiration moja hapo ya kizazi, David.
Oh, pole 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 pole.
Mzee Kodizo. Yeah.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sinao upendo, mimi si kitu kabisa.
Kabisa.
Sifai mbele za Bwana, sifai mbele za Bwana, kama sinao upendo, mimi si kitu kabisa.
No. Kabisa. Super producer David Keys on the 1 and 2.
Wow. Umetisha sana David.
Oh yeah.
Umetisha mno mno mno.
Yeah.
Hebu tupe nyingine ambayo ya kuchangamsha changamsha kidogo kati ya hizi mpya mpya.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Yeah.
Eh, bana, sorry. Yeah, tupe nani, gonga nani. Twende Unyamwezini kwanza. Let nani, you remind me. Yeah. Yes. Yeah. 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 Come on. Yeah. One. It's so unfair to you. I'll be lingering there to you. Oh, wish I knew, wish I knew.
Yes I do.
How does it better than you remind me.
You remind me. Safi sana sana sana.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Burudani zote hizi bwana unazipata hapa ndani tukiwa na Banana Ali Zahir Zorro chini ya The B Band.
Oh yeah.
Tuko na producer hapa David, naye ametuchapia vinanda hatari kabisa.
Yeah. Hatari kabisa.
Mambo mazuri hapa ndani.
Yeah.
Tukielekea katika album yako ya jina linatoka The Life,
Yeah. Inaitwa Life, Life, yes. EP ya B-Band.
EP ina nyimbo ngapi?
Yeah. Yeah, hii ina nyimbo 5 na zote zimeshamalizika pamoja na music video zake zote. Yes, na tulikuwa tunasubiri hizi harakati zipungue kidogo za mambo ya uchaguzi na nini na nini na makampeni, na Kwa sababu tupo pia na maratiba mengi sana hapa kipindi cha katikati hapa, kazi za watu wengi tunafanya, tuna mabooking na weddings nyingi, corporate events nyingi. Kwa hiyo tumeset ratiba yetu ambayo itakuwa off kwa kama 2 weeks za November kwa ajili ya kufanya promotion kamili ya EP yetu ya live.
Aha.
Yeah.
Na kwa sasa hivi ratiba namna zinavyokwenda zinakwendaje, hasa watu wale ambao wapenzi wa muziki wako wanakupata wapi kila wiki hivi sasa?
Yeah. Yeah, yes. Tunapiga, kuna place inaitwa mpya inaitwa Ferrovia Park iko Konga. Tunapiga siku ya Alhamis, tunapiga Diamond Tiffany Hotel Makunganya Street Posta pale, tunapiga kila siku ya Friday, Ijumaa tunapiga Jumapili Juliana Mbezi Beach, na Jumamosi tunapiga private events, weddings na mambo kibao kibao. Yes.
Aha. Sawa. Na kuna moment yote ambayo iliwahi kutokea kwenye maisha yako Banana ukasema kwamba umepitia changamoto fulani, yani mpaka nilitamani niachane na muziki kabisa?
Ah, no, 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 no.
Haijawahi kutokea?
Yeah, kwa kweli kwa sehemu pekee ambayo ndio kimbilio langu kuu la shida zangu zote na tabu. Sababu binadamu katika maisha huwezi kusema ukutana na changamoto.
Una raha tu.
Yeah. Kwa kimbilio langu kuu ni muziki. Umeona? Kwa hiyo nina uwezo nikawa na kitu chochote kinanitatiza, nikichukua gitaa langu nikikaa nalo nikipiga najisikia na relief. Yes, nikimpiga Dave tukaenda studio tukajam tu.
Faraja.
Sometimes tunaenda studio hatuna hata wimbo maalum wa kufanya, tukifika tukikaa tukisikia music we come some good ideas. Yes. Kwa muda mwingi tunatumia inapokuja, I mean, nyakati mbaya tunazitumia kufanya mambo mazuri.
Umetoka katika shina la familia ya muziki.
Yeah.
Mzee Ali Zahir Zorro ni mmoja kati ya mabingwa wa muziki hapa nchini kwetu Tanzania.
Yeah. Ni bingwa kabisa. Yeah. Yes.
Ni nini ambacho umenyofua kutoka kwa Mzee Ali?
Ni kila kitu, ni kila kitu kwa sababu ile dedication yake ambayo nimekuwa, naweza kusema mimi nimepata nafasi ya kujifunza katika darasa la muziki nikiwa dawati la mbele kabisa. Umeona bwana, kwa sababu unamuona Mshua tokea mdogo, unakuwa anafanya muziki, anafanya mambo yake, anaendelea na muziki mpaka hata na mimi nimekuja kujua baadaye sana kama watu wanafanya kazi nyingine. Mimi nilikuwa nafikiri watu wote ni wanamuziki duniani. Yeah, yani shughuli kuu wewe ni muziki, utakuwa mwanamuziki. Kwa hiyo baadaye ndo nikapata kumbe kuna maaskari, kuna watu wengine wa wahasibu kule. Mimi nimekuja kujua baadaye tena very late. Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho unajivunia kutoka kwake Mzee Ali?
Kwa maana kwanza aliweza kutengeneza misingi ya jina la familia, kwa maana kwamba sisi na vizazi vyetu vinavyokuja inakuwa kidogo njia ni rahisi, sio ngumu sana kama unavyoweza mtu mwingine akaanza, na ni rahisi. Kwa mfano kama mimi kuingia kwenye game ya muziki sikuwa na vipingamizi vikubwa vya familia, kwa maana unajua sasa hivi unakuta mtu anakutana na vipingamizi mpaka anafanikiwa ndo familia ina accept bwana yule ndugu yetu ni mwanamuziki, lakini hapa mwanzo, sababu mwanzo ni mgumu, lakini at least mimi nilipata ile support ya misingi ya msingi, na jina nililopewa pia ilikuwa rahisi kukumbuka kwenye audition. You know, ukifikia mtu Banana, it's easy to remember.
Una familia Banana, familia na unaendelea na muziki na mambo mengi ndani yake ya kimaisha na stuff like that.
Yes, yes, yes. Mm. Yeah. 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 Mm. Yeah.
Kuna vitu gani ambavyo kwako unavipa kipaumbele ili kuweza kumaintain heshima ya familia, kutunza jina la mzee pia, pamoja na kuhakikisha kwamba unabaki kuwa Banana?
Mm. Yeah. Cha kwanza tunasema kwanza kutokana na nature ya kazi yetu, burudani ni nyingi. Umeona, burudani ni nyingi sana. Tumezungukwa na burudani, entertainment in general ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo tunajitahidi kila kitu kufanya kwa kiasi. Umeona, na kadri muda unavyoenda kupumzisha, kuexpose sana familia katika public, kwa maana kwamba inasumbua when dad is famous or mama is famous and kids, ukuaji na kuwa kidogo kuna shida na changamoto sasa hivi na shida za mitandao and all that. Lakini kwa tunajitahidi kufanya hivyo, na mimi napenda zaidi kuwa mfano kwamba kukumbuka as artist ambaye ameishi na amejiheshimu na ameheshimisha tasnia, you know what I'm saying? Yeah.
Kwa hapa nyumbani Tanzania kuna msanii yoyote yule ambaye anakuvutia wewe binafsi tu kupenda kumsikiliza na nyimbo zake ukazipenda?
Of course, wengi, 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 wengi.
Mimi naomba watatu.
Of course, kwanza tutaanza na CEO mzee Ali Kiba. It's a good artist, great artist, yeah.
Oh. Uh-huh.
Great artist, a long time brother, yeah. Yeah, it's good, yeah.
Oh. Number 2?
Leo tuende na number one, number one sana. Tosha, namba mkali hiyo. Mkali na melody anabadilika, anaweza kaja na beat kama piano, anaweza kaja beat kama Arabic, anaweza kaja beat fulani kama la slow motion. So he's good artist, he's a great artist na unajua ni artist wachache Ambao wamekuwepo katika industry kwa muda mrefu, kwa sababu hizi kazi zetu zina pressure nyingi, umeona, zina disappointment nyingi.
Sana.
Umeona wakati alisema siku moja Denzel Washington alimwambia Will Smith, alimwambia kwamba kadri unavyozidi kukaribia kwenye peak yako ya mafanikio, na shetani naye anakuwa hapo pembeni hapo naye anakukaribia vile vile kukuharibia mipango. So like ukiona brother sister, umeona kama Lady Jaydee amekuwepo katika industry kwa miaka mingi, ni vitu vya kuheshimu, si kitu rahisi.
Na kabisa.
Yeah, si kitu rahisi.
Sawa, tumezungumza mengi hapa mazuri. Naomba tuchape sasa burudani za kutosha tu.
Oh yeah, yeah, niko radhi.
Wale wanaotusikiliza hapa waburudike, tu enjoy muziki ili tusikose.
Oh.
Next weekend umesema ni wapi?
Oh yes, bana Ijumaa karibu sana Diamond Tiffany Hotel. Yes. Juliana Jumapili, miziki ya miziki.
Sawa sawa.
Oh yes. Oh yeah. Yes, niko radhi. Come on. Niko radhi kupoteza chochote. Niko radhi kufanya lolote. Siko radhi kukupoteza wewe. Ebi nifungwe sababu yako wewe. Niko radhi kupoteza chochote. Niko radhi kufanya lolote. Siko radhi kukupoteza wewe. Ebi nifungwe sababu yako wewe. Baba na mama yangu kila siku wananiuliza, nakosa la kuwajibu, maana naogopa nitabaliza. Ndugu na marafiki zangu kila siku wananiuliza, nakosa la kuwajibu, maana naogopa nitawaliza. Niko radhi kupoteza chochote, niko radhi kufanya lolote, siko radhi kukupoteza wewe. Ebi nifungwe sababu yako wewe. Niko radhi kupoteza chochote, niko radhi kufanya lolote, yeah. Siko radhi kukupoteza wewe. Ebi nifungwe sababu yako wewe, sababu yako wewe. Niko radhi kufanya lolote, sababu yako wewe. Niko radhi kukosa chochote, sababu yako wewe. Niko radhi kufanya lolote, sababu yako wewe. Niko radhi kukosa chochote. I just call. I just call. Hangi. Yeah. Ni katika wanamuziki ambao wameniinspire sana pia kuimba na kujifunza kuimba masikeli ya Kinyamwezi ni Stevie Wonder.
Oh.
Chukua hiyo. Na New Year's Day to celebrate, no chocolate covered candy to give away, no face no spring, no song to sing. In fact, this just another.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.